Wanazungusha uongo kuambia watu ati kama tungepigia BBI kura, watu wa Nakuru mungepata constituencies extra. Na hiyo ni uongo, na Wakenya hawadanganywi tena, kwa sababu yule ambaye anaelewa katiba, katiba ikiwa vile ilivyo sasa hivi, IEBC iko na mandate ya kureview boundaries after every 10 to 12 years. Ni nini imewakataza kureview boundaries na kupatia watu wa Nakuru more constituencies? IEBC waliwekwa pale, hawana quorum na labda wangeweza kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo BBI iwe ama isipokuwa, wakitaka kuwapatia constituencies mtapata. Pesa ya budget ambayo inakuja kwa constituencies ama kwa counties, with or without BBI, if we have the goodwill, then we can have our counties have more money ya kufanya maendeleo mashinani. Kwa hivyo tusidanganye ya kwamba ati bila BBI hatuwezi pata hiyo vitu. Na Your Excellency, na sisi watu wa Rift Valley tunataka tuje kwako kwa sababu tumesikiza narrative yako ya bottom up. Na tukisikiza vizuri unatuambia ya kwamba hawa mama mboga, hawa vijana wetu ambao wako chini, kina mama ambao wanafanya biashara ya shanga na hizo zingine, tuweze kuwainua wafanye biashara yao vizuri na wakusaidie utakapokuwa president. These people should be able to help you kulipa ushuru, and the only way they can pay taxes comfortably ni wakipewa pesa ya kupanua biashara zao. Na hiyo ndio story ya bottom up ambaye unatupatia. Hawa mama mboga waweze kulipa ushuru na waweze kujiendeleza katika maisha yao. Si hiyo ndio tunasema watu wa Nakuru? Na sisi ni watu wapenda amani. Wale wanatuletea story ya vita sijui nini, hiyo si tulisahau? Hakuna maneno ya vita.